Mnamo mwezi Januari mwaka 1960, serikali ya Ubelgiji ilisitisha mkutano wa kikatiba katika mji wa Brussels nchini Ubelgiji. Vyama mbalimbali vya siasa vya Kongo vilishiriki katika mkutano huo. Baada ya mkutano huo kutamatika, hatimaye pande zote zilizohudhuria mkutano huo zilikubaliana kuwa Kongo iwe nchi huru. Na mnamo tarehe 30 Juni mwaka 1960, nchi ya Kongo ilitangazwa rasmi kuwa nchi huru, na aliyekuwa kiongozi wa chama cha Abako Bwana Joseph Kasavubu alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo, huku Patrice Lumumba akiwa waziri mkuu katika serikali huru ya kitaifa. Katika kipindi cha historia yake leo hii, nataka kuzungumzia historia ya aliyekuwa rais wa pili wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Mobutu Sese Seko. Mobutu Sese Seko alizaliwa tarehe 14 Oktoba mwaka 1930 katika mji wa Lisala uliopo kaskazini mwa nchi ya Kongo. Baba yake alikuwa akiitwa Albert Mobutu ambaye alikuwa afisa wa posta na mama yake alikuwa akiitwa Marie Madeleine Yemo. Mobutu jina lake halisi lilikuwa ni Joseph Desire Mobutu. Baba yake alifariki wakati Mobutu akiwa na umri mdogo, hivyo Mobutu alipata malezi ya mama pekee. Mobutu alipata elimu yake ya msingi katika shule ya wamishionari wa Kikatoliki. Alionyesha kiwango kikubwa sana katika masomo yake, hasa katika lugha ya Kifaransa na Kilatini. Alipomaliza shule ya msingi, Mobutu alihamia katika shule za sekondari za kikoloni. Wakati Mobutu alikuwa mwanafunzi katika shule ya sekondari inayosimamiwa na Wabelgiji, aliwahi kuchukua hatua za kuonesha ukosefu wa nidhamu na pia katika kushiriki vitendo vya kupinga utawala wa wakoloni katika kipindi hicho. Aliandika makala na ujumbe uliokuwa unaonesha hisia za kuhoji mamlaka ya wakoloni, jambo ambalo lilionekana kama uasi na uchochezi dhidi ya mfumo wa kikoloni. Mobutu akahukumiwa kufungwa jela kwa miezi kadhaa na baadaye kujiunga na jeshi. Adhabu ya kutumika katika jeshi ndiyo ilikuwa hatua ambayo ilianzisha safari yake ya kuelekea kwenye shughuli za kisiasa. Baada ya kumaliza kifungo chake, Mobutu alijiunga na jeshi la kikoloni la Kongo ambalo lilikuwa likiitwa Force Publique. Alipokuwa jeshini hapo alipanda vyeo kwa haraka hadi kufikia nafasi ya usajenti. Wakati huo pia alikuwa mwandishi wa habari, jambo ambalo lilimsaidia katika kupata uelewa wa siasa za ndani na za kimataifa. Mnamo mwaka 1955 alioa mke wa kwanza Bi Marie Antoinette. Mobutu alimuoa mrembo huyo wakati bado alikuwa mwanahabari na mwanajeshi. Mnamo mwaka 1956 Mobutu alistaafu kutoka jeshi na kujiingiza katika siasa kupitia chama cha Movement National Congolese kilichokuwa kikiongozwa na Patrice Lumumba. Mobutu alikuwa msaidizi muhimu sana wa Lumumba na alisaidia kupanga harakati za uhuru wa Kongo dhidi ya wakoloni wa Kibelgiji. Baada ya uhuru wa Kongo Juni 30 mwaka 1960, Rais wa nchi hiyo Joseph Kasavubu na waziri mkuu wake Bwana Patrice Lumumba walianza mvutano wa kisiasa ndani ya serikali yao. Kwa kuwa Mobutu alikuwa ndiye mkuu wa jeshi, ilibidi awe ndiye mpatanishi. Mnamo tarehe 14 Septemba mwaka 1960, Mobutu Sese Seko ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi ya kitaifa alitangaza mapinduzi ya amani yaliyolenga kutatua mzozo mkubwa wa kisiasa uliokuwa ukiendelea. Mobutu alitangaza kusimamishwa kwa muda shughuli zote za kiserikali zikiwemo zile za Rais Joseph Kasavubu na Waziri Mkuu wa Patrice Lumumba pamoja na shughuli zote za bunge hadi mwishoni mwa mwaka huo.
Pia aliamua kukabidhi uongozi kwa wataalamu ili kusimamia masuala ya serikali kwa muda. Mapinduzi haya yalikuwa kielelezo muhimu cha safari ya Mobutu kuelekea kuimarisha utawala wake, ingawa alidai kuwa hatua zake zilikuwa za muda na zinalenga kurejesha utulivu. Mnamo tarehe 24 Novemba mwaka 1965, Mobutu alifanya mapinduzi ya kijeshi ya kumpindua rais wa kwanza wa nchi na kujitwalia madaraka ya urais wa Kongo. Rais Mobutu alibadilisha jina la nchi hiyo ya Kongo mnamo mwaka 1971 na kuamua kuiita Zaire. Mobutu alijibadilishia jina na kujipa jina jipya
Moi, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga.
ikiwa na maana ya mshindi mkubwa asiyeweza kushindwa. Mobutu aliitawala Zaire kwa mkono wa chuma kwa kipindi cha miaka 32 kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1997. Alianzisha sera za utaifa ambazo zilihimiza Wazaire kujivunia tamaduni zao za asili. Alijulikana kwa kujenga utawala wa kifisadi uliotumia vibaya rasilimali za nchi, hasa kupitia biashara ya madini kama dhahabu na almasi. Mobutu alikuwa rais aliyekuwa tajiri mkubwa sana barani Afrika. Alimiliki meli ya kifahari aliyoiita Kamanyola. Meli hii ilikuwa ikimzungusha ndani ya mto Kongo huku akiwa anajirusha na wapambe wake wakiwa wanakula na kunywa vya kutoka Ulaya. Mobutu alijenga kasri kijijini kwake Gbadolite lenye vyumba 100 na pia alikuwa na hoteli ya kitalii ya nyota 5 iliyoitwa Motel Zekele. Mobutu alikuwa akitumia pesa za umma kwa matumizi yake binafsi. Moja ya matumizi makubwa yaliyotia fora kabisa ni ile ndoa ya binti yake Yapwa ya mwaka 1992. Ndoa hiyo iligharimu kiasi cha dola za Kimarekani zaidi ya milioni 3. Gharama hizo zilitokana na ununuzi wa shela la biharusi, herini na vidani vyenye mapambo na vito vya dhahabu na almasi, keki ya harusi na baadhi ya huduma nyingine tofauti zilizotolewa kwenye harusi hiyo. Harusi hiyo ilihudhuriwa na wageni zaidi ya 2500. Vyakula vya harusini hapo vilikuwa ni vyakula vya seafood vikiwemo lobster na mayai ya samaki. Na kinywaji kwenye harusi hiyo ilikuwa champagne nyekundu na mvinyo mwingine kutoka Ufaransa vilivyoletwa kwa ndege ya kukodi. Wakati wa utawala wake, Rais Mobutu alivuruga sana pesa ya umma. Watoto wake walikuwa wakisoma nchini Ufaransa, lakini kila weekend walikuwa wakirudi kwao Kongo. Yeye mwenyewe kinyozi wake alikuwa nchini Ubelgiji. Hivyo kila akitaka kukata nywele ilimbidi asafiri kwenda Ubelgiji. Rais Mobutu alijenga uwanja wa ndege wa kimataifa kijijini kwake, uwanja ambao ulikuwa na uwezo wa kutua ndege aina ya Concorde, ambazo ndege hizo mara kwa mara alizikodi kwenda kufanya shopping jijini Paris, Ufaransa na pia nchini Uholanzi. Rais Mobutu alikuwa na nyumba ya kifahari katikati ya jiji la Paris nchini Ufaransa. Alimiliki jumba kubwa nchini Uswizi ambako pia alikuwa akihifadhi mabilioni ya fedha zake kwenye akaunti zake za siri nchini humo. Alikuwa na nyumba nchini Ubelgiji ambazo alikuwa akizitumia kwa kukutania na viongozi wa nchi za Ulaya. Alikuwa na makazi ya kifahari nchini Morocco ambayo alimuweka karibu kabisa na Mfalme Hassan wa pili wa nchi hiyo. Na baadhi ya ripoti zinaeleza kuwa alikuwa na nyumba na mali nyingi nchini Italia. Nyumba hizo na mali nyingine nyingi alizokuwa akimiliki zilikuwa alama za maisha ya kifahari ya Mobutu, yakitofautiana sana na hali ya kiuchumi ya raia wa kawaida ambao walikuwa wakikabiliwa na umaskini mkubwa. Wakati wa utawala wake, Bi Marie Antoinette alijulikana kama mama wa taifa na alikuwa na jukumu la kuwakilisha picha ya familia ya rais kwa umma. Walibahatika kupata watoto kadhaa na ndoa yao ilidumu hadi mwaka 1977 pale Marie Antoinette alipofariki kutokana na kansa.
Mnamo mwaka 1980 Rais Mobutu alimwoa Bobi Ladawa, mke wake wa pili baada ya kifo cha Marie Antoinette. Bobi Ladawa alijulikana kwa uzuri wake na mara nyingi alionekana kwenye hafla rasmi za kiserikali akiwa mrembo na mwenye haiba kubwa. Pamoja na kuwa aliwahi kuoa mara mbili, lakini Mobutu alikuwa ana vimada wengi vya nje ya ndoa. Mmoja kati ya vimada wake alikuwa ni shemeji yake ambaye alikuwa pacha wa mkewe Bibi Bobi Ladawa aitwaye Kasia. Mobutu alikuwa na familia kubwa na alikuwa na watoto wengi kutoka kwa wake zake na mahusiano mengine ya nje ya ndoa. Familia yake ilifurahia maisha ya kifahari yakiasisi utajiri na mamlaka ya Mobutu wakati wa utawala wake. Wakati wa utawala wake, familia yake mara nyingi ilisafiri kwenda nje ya nchi na kuishi katika majumba ya kifahari aliyonunua duniani kote. Mobutu alikuwa ni mtu wa visasi. Moja ya kisasi kibaya sana cha aliyekuwa rafiki wa Patrice Lumumba, Pierre Mulele, bwana ambaye alikuwa uhamishoni nchini Congo Brazzaville. Pierre alikimbilia nchini humo baada ya kifo cha swahiba wake Lumumba, lakini Mobutu alimtaka arudi nyumbani ili ampe nafasi ya uongozi. Lakini baada yake aliporudi alimpa mateso ya kumkata kidole kimoja kimoja mpaka akafariki. Rais Mobutu alimtia jela mwimbaji hayati Franco Luambo Makiadi kwa kumkosoa kupitia uimbaji wake, lakini baadaye alimwacha huru baada ya kutunga wimbo wa kumsifu ulioitwa Candidate na Biso Mobutu, nyimbo iliyomfurahisha Mobutu na aliamua kumfanyia Franco party Ikulu na kisha akamwachia huru. Rais Mobutu juu ya kuwa alikuwa ni dikteta, lakini alikuwa ni mwoga sana. Alipokuwa akisafiri safari za nje ya nchi, alikuwa lazima aambatane na waziri wa ulinzi, mkuu wa majeshi, na funguo za maghala ya silaha lazima awe nazo yeye mwenyewe kwenye briefcase yake. Mobutu alipendwa sana na nchi za Magharibi kwa sababu alionekana kusimamia maslahi yao ya kupambania ukomunisti. Wakati wa utawala wake alikuwa akimwandaa mwanawe wa kwanza Nyiwa ili aje kuwa mrithi wake, lakini kwa bahati mbaya mtoto huyo alikufa kwa maradhi ya ukimwi mwaka 1994. Katika miaka ya 1990 utawala wa Mobutu ulianza kudhoofika kutokana na migogoro ya ndani, kuongezeka kwa wapinzani wa kisiasa na kushuka kwa misaada ya kimataifa. Mnamo Oktoba 1996 waasi wa AFDL walizindua mashambulizi yao katika mashariki mwa Zaire wakiwa na msaada wa kijeshi wa Rwanda na Uganda, ambapo walifanikiwa kuvishinda vikosi vya Mobutu na kusonga kuelekea mji mkuu Kinshasa. Mnamo Mei 1997 waasi waliuteka mji mkuu wa Kinshasa na Laurent Kabila alijitangaza rais wa nchi hiyo ya Zaire. Mobutu ambaye tayari alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kansa ya kibofu cha mkojo alikimbilia uhamishoni nchini Morocco ambako alifariki mnamo Septemba mwaka huo. Mapinduzi yaliyoongozwa na Laurent Kabila yalileta matumaini ya mabadiliko ya hali ya wananchi wa Jamhuri ya Kongo, na mapinduzi hayo ndiyo yaliyomfikisha mwisho wa enzi ya utawala wa kidikteta wa Mobutu Sese Seko na ukawa mwanzo wa kipindi kipya cha kihistoria ya Kongo. Pamoja na kumiliki majumba ndani na nje ya nchi yake, kuwa na mamilioni ya pesa katika mabenki ya Ulaya, familia yake haikunufaika hata kidogo na mali hizo. Familia yake ilikumbwa na changamoto za kifedha na za kisheria, hasa kuhusu mali zake ambazo zilikuwa zikimilikiwa na serikali na nyingine zilikuwa katika mashirika binafsi. Ili kuendelea zaidi kupata habari zetu na matukio mbalimbali ya kijamii na vipindi vingine vizuri kupitia kipindi cha historia yake, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Swahili Media Network, comment, like na share. Ni mimi msimulizi wako Mwatima Abdullah.